Gachagua amehudhuria mazishi ya naibu gavana wa kaunti ya Lamu ambaye jina lake ni Raphael Munyua, ambapo amepumzishwa leo nyumbani kwake Mpeketoni katika kaunti hiyo ya Lamu. Gachagua amewaahidi wakazi wa Lamu kuwa serikali itaendelea kuimarisha usalama katika kaunti ya Lamu ili kuepusha mashambulizi zaidi ya kigaidi. Diana Nashipai anaarifu kwa kina.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alijiunga na familia ya naibu gavana wa kaunti ya Lamu katika hafla ya mazishi ya gavana huyo, ambapo viongozi mbalimbali pia walikuwemo. Katika hotuba yake, Gachagua alimsifu Raphael Munyua kama mtu mwenye ujasiri na bidii katika kila jambo alilofanya na jitihada zake za kufanya eneo la Lamu kuwa mahali bora kwa wakazi wa Lamu katika masuala ya usalama na miradi mingine aliyokamilisha.
Na kama nilivyokwisha elekeza, tafadhali.
Gachagua pia alisisitiza umuhimu wa amani kama Wakenya na watu wa Lamu na kuwa na ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya kila mmoja, huku akiwaahidi wakazi wa Lamu kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kuimarisha usalama katika kaunti ya Lamu.
Mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi.
Kwa upande mwingine, wanasiasa waliokuwa karibu na Raphael Munyua kutoka kwa magavana hadi wabunge hawakusalia nyuma kumsifu kwa bidii zake za kuhakikisha watu wa Lamu wanakuwa na umoja na kuishi kwa ushirikiano ili Lamu iweze kusonga mbele kwa masuala mbalimbali.
Mimi nimekosa rafiki, nimekosa advisor, nimekosa mwandani na nimekosa msaidizi mkubwa.
Wenzake walimsifu kama mtu mwenye ndoto kubwa za kuhakikisha usalama na uchumi wa Lamu unaboreshwa kwa kila hali. Diana Nashipai, Runinga ya KU.